Almuhimu, tunashajishana na tunaelekezana ya kwamba tuwe na sifa ya kusema ukweli na vitendo vyetu viwe vya kikweli. Ala asafi shadid, kwa bahati mbaya zama zetu tunajia vizuri misikitini, lakini je, hiyo ibada yenyewe inafanywa inavyotakikana? Na huku Mtume tayari na Mwenyezi Mungu ametuelekeza tuwe wa kweli. Kwa hiyo kila mmoja atajiangalia, hivi swala naitekeleza inavyostahiki, basi abakie, na kama bado swala hajaitengeneza inavyostahiki, arejee kwa wanazuoni, akae darasani asome, aweze kuitekeleza swala inavyostahiki. Lakini unamkuta mtu anafunga swala, utajiuliza huyu yuko katika swala? Matendo yanayofanyika ni ya ajabu, ni matendo ya aibu na fedheha. Kila siku tunashajiishwa, tunahimizwa katika swala aljuma tukae safu za mbele, mtu anakaa mwisho anaegemea. Je, huyu ni mkweli? Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini, minal mu'minina rijalan sadaqu ila akhir al-aya. Miongoni mwa waumini wapo watu wa kweli na wanathibitisha ukweli. Faminhum, miongoni mwao wanayathibitisha yale waliyoyasema. Na tumwangalie Hubaib ibn Adi, sahaba wa Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, nimethibitisha Uislamu na nitautetea Uislamu, nitatumia pumzi zangu zilizobakia kuulinda na kuutetea Uislamu kwa nguvu zote. Jiangalie mimi na wewe. Sahaba huyu kaingia katika mapambano, kapigana, wenzake wanarudi nyuma, yeye anaambia mimi nimemwahidi Mwenyezi Mungu na nimethibitisha kuwa nitakuwa mkweli na nitathibitisha ukweli mpaka dakika ya mwisho, wacha nipoteze uhai wangu. Hubaib ameingia akapigana, kapambana, kapambana mpaka pumzi yake, damu yake ya mwisho inamalizika katika kuutetea Uislamu. Kamaliza, watu wanapita baada ya muda wanaulizana, huyu ni nani? Maiti ya nani hii? Kila mmoja anampekua, mimi simjui, kila anayempekua simjui, mpaka anakuja dada yake akamwangalia kwenye mguu ulikuwa na athari katika kidole chake, akakiona ile athari akasema huyu ni Hubaib. Amethibitisha, na alipoangaliwa hana sehemu ya kuweza kukamatika moja kwa moja, ila amepata jeraha la mkuki, panga wa ghairu, kwa sababu alikuwa ni mkweli. Jiangalie mimi na wewe, tujiangalie mimi na wewe, suala la ukweli liko wapi? Mtume swalla sallam katika hilo la ukweli alituzungumzia riwaya nyingi, nigusie moja. Wan Abdullah bin Umar bin Amr radhiyallahu anhuma ana rajul jaa ila nabii, kijana mmoja alikwenda mbele ya bwana Mtume swalla sallam, faqal, akasema ya Rasulullah, ma amila aljanna, ni jambo gani la kuniingiza peponi? Ni jambo gani la kumuingiza mtu katika pepo? Mtume swalla sallam akajibu, kala sidqun idha sadaka al-abdun baraa baraa man wa idha man dakhala dakhala aljanna. Atapokuwa mtu mkweli ataaminika na itakuwa asbabu ya kumuingiza peponi. Kwa hiyo unaitaka pepo, kuwa mkweli. Fakala, akauliza tena, lipi litampeleka mtu katika moto? Akasema uongo. Kwa hiyo tunaona dhahir uongo ni suala na ni silaha ya kumpeleka mtu motoni. Vile vikao ambavyo yawezekana mtu anavunja darsa, hendi darasani, anakaa katika vikao ambavyo kiangalia kikao unachokikaa, Panazungumzwa nini? Umetawala nini? Inaendesha nini? Ikiwa ni ukweli, walillahi alhamd. Ikiwa ni uongo, jiulize, unaitaka pepo, unataka moto? In tubdu shay'an, Allah anasema in tubdu shay'an au tukhfuhu fa inna Allaha kana bikum shay'in alim. Mkidhihirisha chochote kile au mkificha chochote kile, eleweni Mwenyezi Mungu analijua. Kwa hiyo yule ambaye ni mwanachama mzuri wa Simba na Yanga, ni mchezaji mzuri, mchezaji kiungo, ikiwa atatumia ukweli atapata majibu ya ukweli, ikiwa atatumia uongo atapata majibu ya uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, waman lam yu'minu billahi wa rasuli, kwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, amemwamini mtume, fa innahu a'tadna lilkafiri sa'ira. Mwenyezi Mungu ameandaa mafikio, ameandaa sehemu maalum za wale watu ambao watakuwa na sifa ya uongo. Kwa hiyo kuna mioto maalum yenye majina tofauti, yenye sifa tofauti, ambayo wameandaliwa wenye kusema uongo. Kila mmoja ajiangalie katika nafsi yake, yuko katika fursa gani. Na tunatakiwa amri ya kwanza aliyopewa mtume wetu, Ikra. Kwa tafsiri nyepesi, anaambiwa asome. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaamrishwa asome, siuze mimi na wewe. Wengi wetu tunapoteza mali, tunauza mashamba, tunauza magari, tunauza majumba kuwasomesha watoto wetu, achukue digrii, apate diploma, apate master, apate wakairu. Lakini ni wangapi kati yetu, kama tutasema tufanye sensa, ni wangapi kati yetu waliouza mashamba, waliouza majumba kuwasomesha watoto wao Qur'ani? Ni wangapi? Ni wangapi? Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna. Ni wangapi waliowasomesha watoto wao? Na yawezekana yeye anamkazania mtoto wake asome. Je, wewe Surati Fatiha hutaisoma? Na mwanadamu atajitapa, kila mmoja wetu anaitaka pepo. Hata yule mlevi wa kupindukia anaitaka pepo, hata yule kafiri anaitaka pepo. Sasa pepo ina vigezo, haiwi michezo yetu hii. Unaenda kupiga kura, kama huna kitambulisho cha kura hupigi. Na anayekuzuia mwanadamu mwenzako. Leo Mwenyezi Mungu hatokuingiza sehemu wakati huna sifa. Lazima uwe na sifa, na sifa ni matayarisho ambayo zinapatikana katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ni lazima tuisome Qur'ani, ni lazima tuzisome Sunnati Nabawi ili tuweze, vipo vingine vya kuingiza hapo, lakini sitoingia huko. Kwa hiyo tukiisoma Qur'ani inatuambia wala usadakullah la kana khairan la, kama mtakuwa wa kweli kheri itapatikana. Mafhumu khalafa, jiangalie utakuwa wapi. Kwa hiyo mafhumu khalafa inatuambia kinyume cha hivyo shari itapatikana. Hebu tujiulize, dunia leo anaitawala nani? Makafiri wanaitawala dunia. Kasoro tatizo, Waislamu tumepoteza ukweli. Huo ndio ukweli. Hata vile vita Waislamu walioshindwa wamepinga amri ya Mtume Muhammad, anaambia hata tukishinda bakieni huku huku, msiteremke chini. Lakini watu lile ambalo tunalipapia pupa, tamaa ya dunia, wakakimbilia kuteremka kwenda kuchukua ngawira. Matokeo yenyewe Waislamu wamepigwa vibaya mno.
Kwa hiyo wameipinga amri ya Mtume Muhammad, vita vile tumeshindwa. Kwa hiyo leo makafiri wanachukua nafasi kwa sababu tunapoteza ukweli. Kama tutakuwa wa kweli, wallahi wa billahi wa tallahi, kama tutaifuata Qur'ani, kama tutaifuata sunna, kafiri hatakuwa na nafasi yoyote. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ingekuwa dunia ina thamani kama ubao wa mbu, basi makafiri wasingepata nafasi ya kunywa maji, hata ile maji wasingeliyapata. Ingekuwa dunia ina thamani ya ubawa wa mbu. Leo ni wangapi kati yetu walioweka mbawa za mbu majumbani mwao? Labda adondoshe mwenyewe mbu kwa bahati mbaya, lakini hakuna anayethamini hilo, kwa sababu dunia ni mchezo ambao Mola wetu tuwezeshe haki tuione na tuifuate, na batil tuiepuke, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqutu bi dhikri minhum khulafa'u rashidun khalifati rasulika sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar bin Khattab wa dhi nuraini sayyidina Uthman bin Affan wa sayfillahi sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala firaqil muhajirin wal ansar wattabi'il abrar al muttaqin al akhyar. Allahumma ansur ulata al islam wal muslimin khususan minhu rais Zanzibar. ووفقوا إلى الخير والعدل والإحسان وجنبوا الجور وظلم الفسوق والعصيان. اللهم اجعل هذه البلدة في هذه قريتنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إقام الصلاة.